Sasa katika siku hii, pamoja na kuwahimiza wananchi kutekeleza maadili, vile vile siku hii imekaa katika kipindi ambacho kwa sisi wa maadili ni kiko vizuri, kwa maana kwamba ni mwezi huu ndio huwa mwezi wa viongozi wa umma wanatakiwa kuwasilisha matamko yao ya mwisho wa mwaka. Kipindi hiki cha kutoa matamko ya mali zao kinaanza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 na kinahitimishwa tarehe 31 mwezi Disemba. Kwa hiyo tunapoadhimisha siku hii ni katika kilele cha urejeshaji wa haya matamko kwa viongozi, ambayo ni jukumu la kisheria kwa kila kiongozi. Kwa hiyo kwa nafasi hii ningependa kuwakumbusha viongozi wote wa umma kwamba lile jukumu lao la kisheria liko pale pale, kwa maana ya kwamba kuna wengine ambao wanaweza kuwa wamejisahau hadi sasa hivi wakawa hawajarejesha ile tamko lao, kwa sababu mwisho wa kuwasilisha ni tarehe 31 Disemba. Kwa hiyo kwa nafasi hii niwakumbushe tu kwamba watekeleze jukumu hilo ambalo ni takwa la kisheria wakati bado kuna siku hizi, kwa sababu unavyojua mwezi wa Disemba huwa ni mwezi ambao una shughuli nyingi.
Katika maadhimisho haya kuna mambo mengi yanafanyika, ikiwa moja ni pamoja na maonyesho ambayo yameanza jana tarehe 5 na yatakwenda mpaka tarehe 10. Kwa hiyo tunasisitiza wananchi wote, si wa Dodoma tu, lakini pia na nje ya mji wetu wa Dodoma, wafike katika maonyesho haya kuangalia majukumu ya taasisi mbalimbali yanavyotekelezwa. Lakini pia watapata fursa, kwa sababu katika maonyesho utapata fursa ya mtu kuweza kuleta labda kama una lalamiko lako, kuweza kufika kwenye taasisi iliyopo hapa na kuweza kuleta shida yako na hapo hapo ikaweza kutekelezwa. Kwa hiyo tunawashauri sana wananchi wa Dodoma na nje ya Dodoma wafike kwenye maonyesho haya. Lakini pia tarehe 10 tutakuwa na kilele cha maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu, na kilele hiki kitafanyika hapa Dodoma na kitafanyika hapa katika viwanja vya Nyerere Square. Kwa hiyo tunaomba wananchi wote wafike hapa, ambapo tunategemea mgeni rasmi atakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunawakaribisha wananchi wote kufika kuona majukumu ya taasisi mbalimbali yanavyotekelezwa, lakini pia kuna taasisi ambazo zinashughulikia malalamiko ya wananchi. Kwa mfano, Tume yetu ya Haki za Binadamu na Utawala Bora tunashughulikia malalamiko ya mwananchi yeyote aliyevunjiwa haki yake. Tunawakaribisha sana wafike na waone jinsi watakavyoshughulikiwa katika kuleta malalamiko yao.
Sasa hizi taasisi 10 hizi zimesema kwamba Watanzania kwa mwaka huu mpaka tutakapoingia kwenye maadhimisho yajayo, hebu tuangalie namna tutakavyojitahidi katika kuzingatia maadili, utu, haki kwa wote na uhuru ili tuweze kuwa na maendeleo hapa Tanzania. Tukumbuke kwamba tunapambana na umaskini, ndio maana tunataka maendeleo. Na Mwalimu Nyerere aliwahi kutuambia kwamba ili tuendelee tunahitaji vitu vitatu, tunatakiwa kupambana na maadui watatu: maradhi, ujinga na umaskini. Lakini akaendelea kusema rushwa ndio inayotukwamisha tusifanikiwe kwenye maendeleo, kwa sababu ndio inasababisha umaskini uendelee kuwepo, maradhi yaendelee kuwepo, pamoja na huo umaskini na unaoendelea kuwepo. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, kwa niaba ya taasisi zingine, TAKUKURU inawaomba sana Tanzania tuzingatie maadili, tuzingatie uhuru, tuzingatie utu na haki kwa watu wote, ili nchi yetu iweze kusonga mbele kimaendeleo. Na tukumbuke kwamba hatukuzaliwa kwa bahati mbaya hapa Tanzania, bali tupo hapa kwa ajili ya kuendeleza Tanzania. Kwa wito wetu sisi kwa mwaka huu kama taasisi zinazosimamia ni kwamba tuhakikishe kwamba maadili ni kipaumbele katika utendaji wetu, kwa sababu tukiwa waadilifu tutawajibika na tutazingatia misingi ya utawala bora, na mwisho nchi yetu itasonga mbele katika maendeleo.